We have one side of government trying, in terms of Kenya Revenue Authority, trying to raise revenue, and we have the other arm of government, the Executive Treasury, who really need this revenue so that we can pay all the pending bills and do development that actually approved this abandonment. But at this juncture, we will not want to give much information because we said we cannot continue with that convention until we have the full information. So once we have the full information, we certainly will be making it public.
Kwa kuwa ile ushuru tunaopata na ile inalipwa ni tofauti kubwa sana, tunalipa kwa hasara, kumaanisha Wakenya wanailipia ile excise duty. Jambo ambalo limetukera sana ni zile exemptions ambayo Wizara ya Fedha, ambayo ni wizara simamizi ya ukusanyaji wa ushuru ya nje ya Kenya, ile wanaita financing the budget, wao ndio wameenda kinyume ya jukumu yao na kupeana exemptions, abandonment, ilihali hata wakati KRA wameweza kukulalamika, lakini umepewa masharti kwamba waweze kuondoa hiyo ushuru. Hiyo ni kumaanisha tunataka kujua, is it true tuliposema kwamba hii serikali ilikuwa imeshikilia sana every state department wasifanye kazi yao under state capture? Hii ni dhihirisho kwamba hiyo ilikuwa inaendelea, na hiyo tumelose zaidi ya bilioni 200 na.